Mimi naitwa ndugu Livinus Steven Manyanga, ni katibu mtendaji wa shirika la Kakute, tuko mjini Arusha. Tulianzisha mradi wetu hapo mwaka 2022 na hadi sasa tunaendelea. Tulilenga kata tano zilizoko katika jiji la Dodoma na tulikuwa na wajasiriamali wapatao 15 ambao tumeweza kuwawezesha kuwapatia mitambo ya kuboresha biashara zao za uzalishaji katika ngazi ya vijiji. Na kama ilivyozungumzwa katika kikao chetu, baadhi ya wajasiriamali wengi wamejitahidi kufanya kwa kadri walivyoweza katika kutekeleza huu mradi. Kuna mafanikio na changamoto ndani yake. Katika mafanikio tuliyoyaona ni kwamba teknolojia ilipokelewa vizuri na imeanza kuonyesha mwelekeo wa kuwaongezea kipato na pia kuboresha maisha yao kwa ujumla. Ingawaje pia kuna changamoto za utumiaji wa teknolojia, urasimishaji wa biashara, ukuzaji wa biashara, kupata mitaji na kadhalika. Ni jambo la kawaida kwa wajasiriamali wadogo wadogo, lakini pia katika setup ya vijijini ambapo wajasiriamali wengi miundombinu kule sio sawa na wajasiriamali wadogo walioko mjini. Kule kuna wingi wa uzalishaji lakini kuna upungufu wa wateja. Sasa ili kuweza kumfundisha mjasiriamali aweze kubalance hivi vitu viwili kati ya uzalishaji na soko linakuwa ni shida kidogo, na hii inatokana na uwezo mdogo wa kuweka kumbukumbu za biashara. Lakini pia mbali na kutokuweka hizo kumbukumbu za biashara, mradi ulilenga kuwaunganisha wao na wadau wa fedha, manake SACCOS, vikoba pamoja na benki. Kwa upande wa benki kwa kweli imeshindikana kwa sababu hawana zile sifa za msingi. La kwanza ni kwamba hawaweki kumbukumbu, lakini pia hawajarasimishwa rasmi biashara zao, na pia uwekaji wa mpango wa biashara haukuwa umekaa vizuri. Tumekubaliana kwamba kwa kuwa kulikuwa na marejesho ya hizi teknolojia ili ziweze kwenda kwa wateja wengine au kuenda kwenye jamii, tumekubaliana kimsingi kwamba kusanyo lililofanyika ni kama 17% tu kati ya makusanyo yalikuwa yametarajiwa. Kwa hiyo tumekubaliana kuongezeana mwaka mmoja ili tuweze kuangalia kwamba kile kitakachokusanywa kiweze kuendelea na huu mradi siku za mbeleni na kuwezesha wajasiriamali ambao wanataka kujitokeza wapya, lakini pia kuendelea kuboresha hizi biashara zilizoko ili ziweze kukua zaidi na kuigwa na wengine.
Kwa majina naitwa Santeli Mbaga, ni afisa maendeleo ya jamii, natokea ofisi kuu ka jiji la Dodoma na nafanya kazi na shirika la Kakute, ambapo serikali kama serikali imeruhusu wadau hawa kwenda kufikia kata zetu ambazo ni za pembezoni, ambapo jumla ya wajasiriamali 11 wameweza kunufaika na nishati jadidifu ambayo kimsingi imeweza kusaidia kukwamua kiuchumi kutoka hali ya chini kwenda hali ya juu kidogo. Halmashauri kama halmashauri imeweza kunufaika sana na miradi hii ya Kakute ambayo ni kufungia nishati jadidifu kwenye maeneo ya pembezoni, kwa sababu wananchi wetu walikuwa wanahitaji huduma, walikuwa wanafanya kilimo, walikuwa wanaonyesha wanachajisha simu, lakini sio kwa kiwango hicho. Lakini saizi ina maana kilimo kilikuwa kinafanyika kwa udogo, sasa hivi kinafanyika kwa ukubwa zaidi kwa sababu ya nishati ambayo shirika la Kakute limeweza kuwafungia wananchi wetu. Kwa halmashauri kama halmashauri, wananchi wetu wameweza kuongeza kipato kutoka hali ya chini kwenda hali ya juu kidogo kulingana na hii nishati jadidifu. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru sana na tunaendelea kuwakaribisha ili tuweze kufanya kazi kwa mashirikiano.
Kwa majina naitwa Anton Joseph Machai, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Domo Energy Solution and Design. Ukiangalia kwa sasa hivi pia rais wetu yupo kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba wananchi asilimia kubwa tunatumia nishati safi ambayo inatunza mazingira. Na sisi kama wadau wa nishati katika jamii tunampongeza kwa jitihada nyingi sana ambazo anaendelea kuzifanya kwa kutafuta wafadhili mbalimbali ambao watawezesha jamii yetu kuweza kupata nishati hii kwa bei rahisi kabisa ambayo kila mmoja anaweza akaiafford. Na sisi kama wasambazaji tunajitahidi kutafuta teknolojia ambazo zitawawezesha wananchi wetu waweze kupata nishati hizi kwa bei ndogo kabisa na kwa gharama nafuu kabisa.
Kwa majina naitwa Lucas Jafet Lugulei, natokea kata ya Hombolo Makuru, kijiji cha mtaa wa Zepisa A. Ni mjasiriamali ambaye ninanufaika na nishati adilifu ya kutumia umeme jua kupitia kampuni ya Kakute waliotuwezesha. Lakini awali kabla ya hayo nilikuwa na shona kutumia tu njia ya kawaida kwa kupekecha, lakini baada ya kukutana na Kakute huo mwaka 2020 nadhani basi nikawa kama suluhisho kwangu, wakanifungia mtambo wa sola na ukanileshia mimi kufanya kazi zangu kwa uhuru zaidi na kwa wepesi zaidi, na mpaka sasa hivi kuna mafanikio mazuri ambayo nimeyafikia, na kubwa zaidi kwamba tunafanya kazi kwa urahisi zaidi bila shida yoyote, mwanga na vitu vingi vingine tunaendelea kupata. Lakini zaidi ya yote kwamba pamoja na Kakute kutuwezesha sana, lakini pia ni shukuru serikali yetu Tanzania au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea wadau kama hao, na umetuwezesha sisi wajasiriamali kupata nishati na tunaendelea, na imekuwa ni faida hata kwa jamii pia kwa kupitia huo mfumo tunao wa sola.